Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps, na leo tunasonga mbele na episode ya 9 ya mashine safi wanaita Your Majesty. Sasa leo tunaanzia jikoni, binti ana hasira kwelikweli, yani Yeoni amewaka. Anasema nitawaueni nyie wote, nitamuua huyu mpuzi. Yani ana hasira vibaya mno. Wakati huo mpishi Maeng na Bongsiki wanakuja wanaulizana hizo kelele za nini tena? Bongsiki anasema itakuwa mfalme amewaalika tena watumbuizaji. Amewaalika watumbuizaji wakati jumba la kifalme lenyewe limejaa majanga kibao. Acha ubishi bana, hawa lazima ni watumbuizaji. Hebu twende tuwai tukampikie mfalme breakfast kabla hajaja kutuwashia moto. Lakini hizi kelele wala sio watumbuizaji. Binti ana hasira huko anabonda bonda samaki huyo, na wanapofika jikoni wanajionea sasa, wanashuhudia. Nini unafanya hicho? Unantisha. Binti kusikia hivyo kwanza katulia, anawageukia wanashtuka. Habari za asubuhi, anawasalimia alafu anaendelea na kazi yake ya kubonda samaki, yani ana hasira. Geumu anasema mimi simuelewi, yani toka jana usiku hajalala, amekesha na bonda bonda hivyo hivyo. Ah, mi nimeitwa ofisini wana, nimeitwa ofisini. Ah, twende wote, twende wote. Yani wanamkimbia binti kitaalam, yani wanamuogopa. Mimi mwenyewe nimeitwa ofisini, nimesikia nimeitwa. Sasa wanapoondoka wote, Geumu inabidi kusogea kumuuliza, dada, shida nini? Mbona hasira nyingi sana asubuhi asubuhi, toka jana usiku ni hasira, kuna nini? Lakini hakuna majibu. Anamwambia wameshaondoka wote, wewe niambie tu. Lakini ndo kama anamuongezea machungu, yani nitakuua wewe, nitakuua. Yani yote haya ni hasira za jana usiku, yani amemind, kwa nini unibusu kizembezembe, unanibusu vipi yani? Ina maana nimpikie tena na supu ya hangover. Huu ni ujinga, na bahati sina pilipili, huyu ningemtia pilipili. Yani hasira kwa samaki mpaka Geumu anasema, dada, nahisi huyo samaki kafa mara mbili. Lakini kwa nini una hasira hivi dada? Nini kimetokea? Nini? Ah, nataka nipike supu ya samaki. Sasa ndio mbonde bonde hivi samaki. Geumu, hebu chukua huu mtwangio. Nataka huyu samaki nimgeuze kuwa unga. Yaani nitamuharibu, nitamvunja vunja. Yaani hasira alizonazo leo, yani anaona amedhalilishwa. Unanibusubusu vipi kizembe? Alafu sasa naye alikubali kubusiwa sasa, singekataa. Haya bana, sasa huku kwa mfalme bado ana hangover. Anaambia chakula kiko tayari mfalme. Kileteni. Sasa wanaingia ndani kupeleka chakula, lakini binti bado ana hasira yani. Yaani akimuona mfalme hivi anatamani amng'ate. Mfalme naye sio mjinga, kumuona tu akajua hapa kuna kitu hapa. Anakumbuka kumbuka, lakini sio kila kitu, anakumbuka kidogo kidogo. Basi binti inabidi asogee karibu ili aweze kumhudumia mfalme. Lakini mfalme akimuona hivi anaona kabisa huyu mtu ana hasira huyu. Kwa sababu jana usiku ulilewa sana, nimekuandalia hii hapa supu kwa ajili ya kuondoa hangover. Sasa anaifunua supu hivi kama kawaida ya binti, yani vyakula vyake huwa anavipamba sana yani. Hii ni supu ya samaki. Ndiyo, ni supu niliyoiandaa kwa kutumia samaki. Mfalme akaona, hii ni supu ya samaki eh? Haya, inabidi sasa Bonge kwanza aonje kabla mfalme kuweza kunywa. Na Bonge kama kawaida ni misisimko tu. Nadhani kazi yake anaipenda sana sasa hivi yani. Anasema iko sawa hii mfalme. Lakini mfalme anamcheki binti hivi, kanuna. Yaani wekea sumu kweli huyu. Sumu ya kuua baada ya masaa mawili hivi. Anyways, anachota supu, anapiga. Anaisikilizia, anapoimeza hivi bana msisimko kama kawaida. Vitu vimetulia, vitu bomba. Lakini umesema hii ni supu ya samaki. Mbona simuoni samaki humu kwenye supu? Yuko wapi? Nilimbonda bonda akawa unga ili unywe kirahisi. Kwa hiyo usijali, wewe piga tu supu iko vizuri. Wala haina shida yoyote. Mfalme akaona, wote tokeni nje. Abaki mpishi mkuu peke yake. Sawa mfalme. Haya, wanatoka wote wanawapisha ili waweze kuzungumza vizuri sasa. Na baada ya kutoka mfalme anamwambia, niambie, kuna kitu kilitokea jana usiku? Wow. Nilitaka na mimi nikuulize hivyo hivyo. Ina maana ukumbuki kilichotokea jana usiku? Nilikuwa nakunywa pombe. Alafu pombe huwa inasahaulisha. Sasa mimi nitakumbukaje? Pombe huwa inasahaulisha, eh? Unataka kujifanya kama vile ukumbuki chochote kilichotokea jana usiku, si ndio maana yake? Unamwongelesha nani hivyo? Alafu kwa nini unaniuliza? Binti anaanza kumkumbusha, tulia hivyo hivyo. Kidogo tu. Kwamba ukumbuki una maana gani? Naomba nisikuelezee tena zaidi ya hapa. Umeshiba eh? Anataka kuinuka hivi, mfalme anamzuia. Mbona leo upo hivi? Hebu niambie ukweli. Yeuni akaona, hebu kwanza niachie. Mfalme, naomba nikwambie kitu, naomba unisikilize kwa makini. Wewe sio type yangu kabisa, eh? Eh? Mi sio star? Amna. Namaanisha wewe sio type yangu mimi. Yaani wewe ulivyo ulivyo sio aina ya wanaume ambao mimi navutiwa nao.
Au umesahau? Wewe ni mpishi wangu tu, na hiyo ina maana sikuoni wewe kama mwanamke kabisa, nakuona kama mwanaume. Basi vizuri, lakini kwa nini unaniambia vitu kama hivi? Ngoja nikwambie ukweli mfalme, kuanzia leo jiangalie, jichunge unapokunywa pombe usiku, sawa? Haya, sawa, nitakuwa makini ninapokunywa pombe usiku. Haya bana, hilo limeisha. Anawaita wafanyakazi waje watoe vyombo. Appetite imeshakata kabisa yani. Ameshamaliza kunywa supu kijiko kimoja tu. Na binti anapoondoka anamwangalia kwa jicho la ole wako, hilo jicho la onyo. Hutakiwi kumzingua mpishi wako bana. Akikutilia vitu vya ajabu ajabu humo ukaanza kuendesha magari. Sasa mfalme anaamua kumuita Enuchi ili aweze kumuuliza kwamba jana usiku ilikuwaje, kwaje yani mbona sielewi. Na Enuchi anapofika anamuuliza, eti jana usiku nini kilitokea kati yangu mimi na mpishi mkuu? Enuchi kwanza anacheki mazingira maana ni mambo mazito. Anasogea karibu na mfalme anamwambia, jana usiku wewe na yule binti nini kilitokea? Mfalme, ulimpiga busu yule binti. Mfalme ndo anashtuka, nini? Nilimpiga busu yule binti? Sasa anaanza kukumbuka matukio ya jana usiku, anaunganisha na ya leo. Namna alivyokuwa jana usiku na namna binti alivyokuwa siku ya leo, ili aelewe vizuri kinachoendelea, au sio bana? Na hapo ndo anagundua kwamba amezingua, yani binti angeweza kumng'ata hata kumng'ata yani. Sasa nitafanyeje kuhusu hili jambo jamani? Lakini itakuwa vizuri zaidi kama tukilipotezea, tufanye kama halijawahi kutokea vile. Hapana. Kwa nini nilichomfanyia, inatakiwa nitafute namna ya kumwomba msamaha. Hem, subiri. Kwa nini nakuwa na wasiwasi kuhusu hichi kitu? Mimi si ndio mfalme wa nchi na yule binti si ni mpishi wangu tu. Yaani kila nikifikiria hichi kitu naona kimake sense kabisa. Mfalme, na habari mbaya kwa ajili yako, umepigwa limbwata. Limbwata sio lazima kuendee kwa mganga. Kuna limbwata zingine bana uchomoi yani au logwi wala nini, lakini haya bana. Huku nje nako binti anajiongelesha mwenyewe. Yaani mfalme hata kama ndo alikuwa amelewa, ndo anajifanya amesahau kabisa kila kitu kwamba hakumbuki chochote kile. Ananibusubusu mimi. Kuna kitu kinakusumbua? Maana naona unajiongelesha ongelesha peke yako. Na wewe ni nani? Unanijua mimi? Gildong anacheka tu. Ina maana unikumbuki? Nimekuuliza kwa sababu sikujui, au na wewe ni mpishi mpya wa jiko la kifalme? Sasa Gildong anaamua kumkumbusha kwa vitendo. Anafungua nywele alafu anaanza kuzunguruka. Sasa anavyozunguka hivi binti ndo anakumbuka ile siku usiku, anasema wewe ndo mluka sarakasi Gildong? Ndio. Alafu kuhusu ule usiku, samahani Kwa hiyo umekuja hapa kuperform ili unidanganye? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi sasa hivi nimeshapandishwa cheo. Kwa hiyo mimi ni mpishi mkuu. Ah, naogopa. Kwa hiyo wewe ni mpishi mkuu. Unacheka? Mimi nakuonya ujue. Haya, sawa sawa sawa. Mimi sikutanii tena. Lakini yule mfanyakazi anaendelea vizuri kweli. Anaitwa Geum sijui. Sasa Yeoni ndo nakumbuka Geum alimwambia kwamba alipokuwa anamletea kile kiungo kuna mtu alimsukuma kwenye ngazi na nini akaanguka kaumia, lakini akatokea handsome boy Gildong akamsaidia nini, ndio maana akafika salama. Ah, ndio Geum ni mzima, anaendelea vizuri kabisa. Lakini vipi, ulimuona mtu alimsukuma? Sikumuona, lakini nguo alizokuwa amevaa ni za Kotiledi. Sasa Yeoni anashangaa, Kotiledi? Sasa kwa nini Kotiledi? Mimi naomba tu mwambie Geumu ajiangalie sana wakati huu. Sawa. Alafu pia Geumu anashukuru sana kwa msaada wako. Ah, amna, kidogo tu. Nilikutana naye wakati namtafuta mtu mwingine. Mtu mwingine nani? Shh. Amna haja wewe kujua. Sawa. Kwa heri, tutaonana tena mpishi mkuu. Hey, jamani anasepa hivyo. Binti mpaka anacheka. Huyu ana shida gani huyu? Ili jumba lina machizi wengi hili. Lakini Gildong alikuwa hajaondoka, yeye yuko juu ya bati anamwangalia tu binti kwa mbali na anakumbuka lile tukio lilivyokuwa. Yule Kotiledi baada ya kumsikia Gildong alikimbia, lakini aliangusha ile pini yake ya nywele. Na baada ya Gildong kuiokota, kuna kitu aligundua. Hii pini mkebe wake anao. Umeona? Sasa aliupata vipi? Kuna kitu kilitokea hapo zamani. Na ninaposema zamani sio kwamba ni zamani sana, amna. Huyu Gildong dada yake alichukuliwa akaenda kwenye jumba la kifalme, lakini siku chache baadaye akarudishwa akiwa amekufa. Sasa Gildong akiwa analia ndo akauona ule mkebe mkononi kwa dada yake alikuwa ameushika. Sasa binafsi naamini kwamba dada yake na Gildong aliuawa na ule Kotiledi kwa amri ya bosi wake ambaye nahisi atakuwa ni Madam Consort Kang, mke wa mfalme. Umeona? Na Gildong mwenyewe anasema kama nikikuangalia kwa ukaribu nitaweza kumpata aliyehusika na kifo cha dada yangu, maana mpaka sasa nimeshampata mmiliki wa ule mkebe ambao dada yangu alikuwa ameushikilia kabla ya kupoteza maisha.
Una uhakika Gildong kukuona wakati wa mashindano? Ndiyo mtukufu, wala usiwe na wasiwasi. Au inawezekana Gildong amempenda yule Gwinyeo, lakini kama Gildong amempenda Gwinyeo, naona atatusumbua sana kwenye mambo yetu. Tafuta mtu unayemwamini kabisa, amfuatilie kwa ukaribu huyo Gildong. Tunatakiwa tufahamu kwa nini ghafla tu amekuwa na ukaribu na Gwinyeo. Sawa mtukufu. Na pia naomba umwambie Inuchi mkuu nahitaji kuzungumza na mfalme baada ya kumaliza vikao vyake. Sawa mtukufu, nitamwambia. Haya bana, wakati huku madamu anapanga upuuzi wake, huku mfalme anapewa taarifa kuhusu mambo ya nchi. Unajua pamoja na yote yanayotokea, huyu bado ni mfalme. Kwa hiyo rafiki yake leo anampa taarifa ya mambo yanavyokwenda. Na taarifa kubwa ya leo ni kwamba kuna mwakilishi kutoka China anakuja Joseon. Na hii ni taarifa kubwa kwa sababu China na Joseon kwa wakati huu walikuwa ni kama vile wanabifu fulani la chini chini. Ni marafiki lakini sio marafiki kweli. Na mfalme anaambiwa wanakuja baada ya siku 4. Nini? Sasa mfalme anashangaa kwa sababu kuna zao fulani inaitwa ginseng ambalo walikuwa wanawauzia China kwa kiasi kidogo, lakini China wakawa wananunua kwenye masoko haramu kwa kiasi kikubwa. Lakini ghafla leo wanataka waje kulalamika kwamba kwa nini Joseon inawabania kununua hili zao. Sasa mfalme anamuuliza, mwakilishi anayekuja kutoka China raundi ni nani? Na mfalme anaambiwa mwakilishi anayekuja anaitwa Yukun. Mfalme anashtuka maana hili jina analifahamu, na analifahamu kwa sababu huyu Yukun aliwahi kumwadhibu mjumbe wa China aliyekuja Joseon na kusaini mkataba kwamba wanawake wa Joseon wasiuzwe tena kwenda China, na anaambiwa ndio huyo huyo anayekuja. Atakuwa na mpango gani? Kwa nini ule mpuuzi aje Joseon kama mwakilishi? Hebu kafuatilia, anaweza akawa na mpango gani? Hamna shida mfalme, nitaenda kufanya hivyo. Sasa baada ya kumpa taarifa, anamwangalia Inuchi, alafu anasogea kwa mfalme. Lakini mfalme, nasikia jana usiku ulipokuwa unakunywa pombe, mpishi mkuu. Au basi mfalme, hakuna kuishia njiani, hebu malizia. Mtaalamu anamcheki Inuchi mkuu, nizungumze tena hapa? Wazungumza, alikuwepo, aliona huyo. Eti ni kweli jana usiku wewe na mpishi mkuu Eti ni kweli mlifanya hivyo? Nini? Nisamee mfalme, twende kwenye kikao. Subiri kwanza. Kwanza njoo hapa. Mfalme anamuita arudi kwanza, anataka ajieleze bana. Nataka ondoke ondoke kizembe. Jana nililewa sana. Kwa bahati mbaya nikajikuta nimembusu. Lakini ule mpuzi badala ya kunishukuru eti amenuna na lile sura lake libaya. Yaani kusema ukweli nimekeleka kweli kweli yani. Unathubutu kunicheka mfalme? Wanawake kikawaida huwa wanalainishwa kwa zawadi. Zawadi? Kwamba busu langu mimi halitoshi, nimpe tena na zawadi nyingine? Kama sura yake mbaya ikiwa mbaya zaidi, hauoni kama itakukera kuiangalia kila siku? Kweli kabisa. Anaambie, nimpe zawadi gani mtu kama yule ili niweze kumfurahisha? Nguo? Kibanio? Pete? Sio hivyo mfalme, mwanamke apewi zawadi yoyote yote tu. Nimpe nini sasa? Kitu cha muhimu ni kufuatilia anapenda nini alafu ndio umpe hicho. Sasa mimi hapa nitajuaje kitu anachokipenda yeye? Ndio maana ni kazi kumuelewa mwanamke. Mfano Queen Dawaga anapenda vitabu, apendi vito. Lakini Consort Kang anapenda vitu, apendi vitabu. Na wote ni wanawake lakini wanapenda vitu tofauti kabisa. Kwa hiyo nakushauri lifikirie kwa makini sana hili jambo. Haya bana, mtaalamu anamfundisha mfalme mambo fulani fulani, au sio bana? Sasa muda wa kikao unafika na mada ya leo ni kuhusu ule mwakilishi kutoka China. Wanajadili kwamba wanampokea vipi, yani sherehe inakuwaje, wanaweka pati, wawaalike wacheza sarakasi au wasiwaalike. Yani wanawaza namna ambavyo wafanye ili ule mgeni aje kufurahi, yani wamfurahishe. Maana kiuhalisia ni kwamba wakati huu China ilikuwa ina nguvu kuliko Joseon. Kwa hiyo ilikuwa ni urafiki fulani tu wa kinafiki, lakini China ilikuwa inatamani sana kuitawala Joseon. Kwa hiyo hata hivi kuwatembelea ni kama kuwachokoza fulani hivi. Ndio maana viongozi wanaogopa kwamba wasipofurahisha hawa wageni, hii inaweza kutumika kama sababu ya China kuivamia Joseon. Sasa shida inakuja ni kwamba viongozi wengine wakiwa waoga sana, wanazitaja zawadi kubwa sana kwamba waandae vipande 200 vya dhahabu, vitu kama hivyo, lakini viongozi wengine wanakataa kwamba hivyo ni vingi sana bana, yani tuwape watu vitu bure bure vitu vyote hivyo? Hapana. Kwa hiyo inakuwa ni mabishano, na hii inamkera mfalme. Wengine wanataka zawadi ziwe kubwa, wengine wanataka ziwe ndogo, na mwisho mfalme anaamua kutoa maamuzi sasa. Hey, kifalme kwanza anawaambia inatosha, hey, alafu anawasimamia. Anaanza kuwapa somo kwamba uoga ni umaskini. Hivi vitu mnavyovitaja ni mali ya watu wa Joseon, wamevifanyia kazi kwa jasho lao, alafu leo mchukue kodi zao mumpe tu mtu bure bure, yani from nowhere, haiwezekani. Anasema nyie mnawaza matumbo yenu tu, maana mishahara yenu iko pale pale, lakini mwawazi wananchi ambao kodi zao ndio mnataka mgawe kwa wao wawakilishi tu bure bure yani. Na anawafokea kweli kweli yani kwamba muone hata aibu.
Huyu anasema lakini mfalme, hawa ni wawakilishi wa China mfalme. Na mfalme anasema na hizi ni kodi za watu wa Joseon, ni mali ya watu wa Joseon. Kwa hiyo anatoa amri kwamba waandae zawadi ndogo ndogo, hamna zawadi kubwa kubwa hapa, zawadi kidogo kidogo tu zitawatosha. Na wote wanakubali, maana ndo amri ya kifalme, mfalme kashaamua. Acheni ujinga nyie. Haya, anapotoka kwenye kikao anakutana na bodyguard wake na mfalme anawaamuru wao warudi nyuma ili apokee taarifa. Kuna nini? Anaambiwa hii Jang Yuni kapatikana leo asubuhi. Kapatikana akiwa hai, ndiyo, lakini amezimia kwa sababu ya majeraha. Yuko wapi saizi? Na vipi kuhusu barua? Barua sikuipata, lakini nilimpeleka sehemu salama ili atibiwe na daktari. Alafu ghafla amepotea, sijui ameenda wapi. Amepotea? Ndiyo mfalme, hakukuwa na ishara ya mtu kuvunja mlango, ni kama vile ametoroka yeye mwenyewe. Sasa mtu mwenye majeraha anaweza akaelekea wapi? Nahisi bado kuna mtu anayemtafuta ili aweze kumuua, na uhakika kabisa. Sasa mfalme anawaza atakuwa ni nani anayefanya yote haya? Anasema chukua wanajeshi wachache umtafute huyu mtu. Sawa mfalme, ufanye haraka. Haya, msako unatakiwa uanze, huyo mtu apatikane, au sio bana? Na mfalme akiwa na hasira, Enuchi anakuja kumpa taarifa kwamba mfalme, Consort Kang anahitaji kuonana na wewe. Sitaki kuonana na mtu yoyote siku ya leo. Lakini mfalme, mfalme. Haya, upande wa pili Consort Kang yuko busy anajilemba. Ni mama wa urembo tu. Na wakati huo Chuole anaingia ili kumpa taarifa za mfalme. Na baada ya kukaa chini anaulizwa, kuna nini? Mfalme ameshamaliza kikao, lakini ameenda chumbani kwake. Nini? Enuchi mkuu amempa taarifa kwamba anahitaji kuonana naye. Ndiyo mtukufu. Na hii inamkera Consort Kang, anasema kwa ndo umeamua kuwa hivi eh? Lakini huku nje mfalme akiwa anaelekea chumbani kwake anaanza kukumbuka ile siku ambayo mama yake alitolewa nje kwa ajili ya adhabu, namna ambavyo baba yake hakuwa na huruma kabisa kwa mama yake yani. Na pia anakumbuka namna ambavyo mama yake alikuwa anampenda na kumjali, na hii inampa maumivu makali sana mfalme. Lakini ghafla anaambiwa, mfalme, hii njia inaenda jikoni, huko sio chumbani kwako. Na anaposimama na kuangalia mbele, anaona wafanyakazi wa jikoni wako bize na kazi, wanafuafua nguo wengine na nini, wanachotelezea maji. Anabaki anajiuliza, sasa kwa nini nimekuja hapa? Sasa anaanza kukumbuka mara kadhaa ambazo amekutana na binti wakawa wanazungumza. Anaanza kujiuliza, kwa nini huwa nakufikiria wewe moyo wangu unapokuwa mzito? Yaani mfalme kila anapokuwa na stress, akili yake huwa inamuwaza moja kwa moja binti Yeoni. Tayari limbwata limeshakubali, au sio bana? Haya basi, mfalme anaporudi ofisini kwake anaanza kuwaza kwamba yule mtu ambaye ana ile barua yenye majina ya watu waliohusika na kifo cha mama yake, kwa nini anafuatwa sana? Yaani kwa nini wanamuinda sana? Ni nani huyu ambaye hataki mfalme aujue ukweli? Hii kitu inamuumiza sana kichwa mfalme. Na akiwa anawaza anasikia mfalme, ni mimi Court Lady Choi, ingia. Anaingia ndani, anamwambia mfalme, chakula cha jioni kipo tayari. Sihitaji. Lakini sihitaji. Mfalme anakataa kabisa, anasema sitaki kula chochote kile leo usiku. Yaani leo analala na njaa. Sawa mfalme. Haya bana, sijui ndo mfungo au ndo hasira au ni stress, sijui. Lakini huku mke wake anauliza, umesema mfalme yupo chumbani kwake na wala hataki chakula. Kuna kitu hakipo sawa. Umesikia kwamba jana usiku alimbusu yule mpishi mkuu alipompelekea chakula cha kunywea pombe? Ndiyo. Lakini mfalme alikuwa amelewa. Sidhani kwamba pombe ndio sababu. Kila kinachotokea kimepangiliwa. Kwa hiyo uwepo wa Gunyeo tu ni mwiba kwa upande wangu. Unataka nini kifanyike? Kama hataki kuja kuniona, mimi mwenyewe ndo nitaenda kumuona. Siku ya mfalme kupima afya si imekaribia? Ndiyo, bado siku mbili. Prince Jason atakuja kumuona mfalme siku hiyo. Itakuwaje kama nikimpikia mfalme chakula siku hiyo? Itakuwa ni njia nzuri ya kumrudisha mfalme upande wako. Sasa nimwandalie chakula gani? Haya, upande wa pili kujikoni, taarifa inafika kwamba leo mfalme hali chakula. Hali chakula? Kwa nini? Sijui kwa nini, lakini mfalme amesema kwamba leo tusimpelekee chakula chochote kile. Hataki kula chakula. Mbona maajabu hayo? Mimi mwenyewe nashangaa, sio kawaida mfalme kukataa chakula, napata wasiwasi. Ngoja tuandae chakula tu hivyo hivyo, kama hatokula basi. Unahisi atakubali kula? Sijajua, ngoja tujaribu. Enuchi anasema sawa, nyie fanyeni hivyo, ngoja mimi niende. Sasa Enuchi anapoondoka, binti anamwambia haya, let's go. Let's go? Let's go? Hawaelewi let's go ndo kitu gani. Lakini mpishi Maeng anabaki nyuma, kuna kitu anakiangalia, alafu anaanza kukumbuka kuna maagizo alipewa bana. Da se, huyu mpishi Maeng ni mpishi ambaye anapendwa sana na Consort Kang. Si unajua eh? Kwa hiyo baada ya kufeli yale mashindano, akapewa nafasi ya mwisho, akapewa sumu.
Na hii sumu anatakiwa iweke kwenye chakula ambacho Gunyiwa atampikia mfalme. Hey, I say Consort Kang ni kiboko, roho mbaya hiyo. Haya, baada ya kuandaa chakula wanakileta kwa mfalme. Mfalme kumbuka alisema hataki chakula chochote kile leo. Na hii inaitwa chicken fricassee, ni supu fulani ya Kifaransa ya kuku. Lakini wanaambiwa hapana. Basi Yeoni anaenda tena kuandaa nyingine inayoitwa chojoban. Na mfalme anaambiwa kwamba mfalme, chojoban iko tayari, lakini anakataa. Binti anaambiwa hataki. Haya, siku inayofuata mida ya mchana chakula kinaletwa tena, lakini bado mfalme anakataa. Binti anabaki anachoka tu, anafanyeje hapa? Usiku unafika, chakula tena kinaletwa kama kawaida, lakini binti anaambiwa hapana, mfalme hataki. Yani siku imeisha, mfalme ajala. Basi baada ya hapo wanarudi kulala, lakini wamechoka kweli kweli, yani wamempikia chakula mtu ambaye amekataa kula chakula chao kabisa. Na wanapofika chumbani, Yeoni anakaa barazani. Geomu anamuuliza, dada, uingii ndani? Wewe tangulia ndani. Sawa, lakini usichelewe. Basi Geumu anaingia ndani, anamwacha Yeoni nje ili aweze kuwaza kidogo. Ana mambo mengi ya kufikiria, eh? Anajisemea moyoni kwamba najiona kama jana tu nimetoka na shinda la Pioldiol, lakini leo niko huku porini. Yaani siamini. Sijui baba anaendeleaje. Nimemmisi. Sasa akiwa na mawazo hapa, anaangalia kwenye mwezi. Anashangaa anamuona mfalme. Anamwangalia mfalme naye anamwangalia. Alafu ndo anashtuka, hey, umechanganyikiwa, umechanganyikiwa. Hey, anaangalia tena hewani, anamuona mfalme, anatabasamu kabisa yani. Anabaki anajiuliza, anaona vitu gani hivi? Anasema ina maana mfalme njaa haijamuuma kabisa. Maana chakula kinapelekwa lakini anakataa. Nini kimemkuta mpaka anakuwa hivi? Lakini upande wa pili mfalme naye anaangalia mwezi huo huo. Na pia yeye mwenyewe anamuwaza Yeoni tu yani. Anakumbuka mambo yaliyotokea, chakula chake na nini, binti alivyomcheshi, na akiwa anawaza hivi tumbo linaunguruma. Njaa imeuma. Anabaki anajiuliza, hivi nimekumisi kwa sababu nina njaa au nina njaa kwa sababu nimekumisi? Sasa japokuwa mfalme mwenyewe haelewi, lakini ukweli ni kwamba ana njaa. Wewe jana siku mbili afu unauliza tena kwamba ninakuaje? Wewe una njaa. Anamuita Enuchi na anaposogea anamuuliza, chakula cha jioni kinakuja saa ngapi? Mfalme, unataka chakula? Ndiyo. Sasa anasikia njaa. Haya, baada ya mfungo wa siku moja, hatimaye mfalme anataka chakula. Kwa hiyo kama kawaida, mpishi Yeoni analeta chakula. Na wanapoingia na chakula hivi, anaonekana na furaha sana, na mfalme anagundua leo binti anatabasamu, hajamnunia. Basi baada ya chakula kuwekwa chini, na wao pia wanakaa chini. Mfalme anasema, ni muda hatujaonana mpishi Yeoni. Ni kweli, ni muda mrefu kidogo mfalme. Sawa. Kwa hiyo leo umenipikia chakula gani? Anasema kwa sababu jala siku nzima, nimekuandalia supu ya kuku ili iweze kushtua tumbo. Binti anaifunua supu na kama kawaida vyakula vyake waga vinapambwa, vinarembwa. Supu, anasema hii ni mix ya kuku na maji ya mchele, wanaita supu kwa lugha ya kigeni. Na kama tumbo likikusumbua, nimekuandalia dokchimi ili iweze kulainisha tumbo lako. Haya, mfalme anamwambia Bonge aonje, ni muda wa msisimko. Kwa hiyo Bonge anachukua kijiko, anachota supu, anaonja. Na kama kawaida yani lazima usisimke. Na anamuonesha mfalme kwamba yeye iko sawa hii, unaweza kutumia tu. Kwa hiyo mfalme naye anachukua, anakula. Na baada ya kula anaisikilizia hivi mdomoni, anafurahi kweli kweli, yani tabasamu kama lote. Tabasamu kutoka shavu la huku mpaka shavu la huku, kitu kitamu kweli kweli yani. Anasema ni tamu sana. Binti anashukuru, anamwangalia Bonge hivi na anamuonyesha kwamba yeye mama, iko vizuri, kitu safi kabisa, kitu bomba. Kwa hiyo mfalme baada ya kufunga kwa siku moja anakutana na kitu safi. Mixer ya supu ya kuku na maji ya mchele. Unaweza kujaribisha ile ukiharibu kuku wako, shauri yako. Haya bana. Ni haya haya mambo madogo madogo ndio huwa yanatengeneza kumbukumbu kubwa sana. Unaweza kuona vitu vidogo vidogo ukachukulia vidogo vidogo, lakini siku vikiondoka ndio unagundua kwamba vilikuwa vina sehemu yake na maana yake. Basi mfalme leo kula chakula, binti anatoka anafurahi, yani analukaluka tu miguu, yani ameenjoy leo. Da, si alikuwa na mawazo sana mpaka anamuona kwenye mwezi. Mpaka anajiuliza mbona nina furaha kiasi hiki, shida nini? Lakini anaona wewe bwana, acha ni enjoy bana. Acha ni enjoy. Mfalme naye anachungulia nje, anamuona binti anaondoka, anarukaruka. Naye ana enjoy, binti anafuraha yani. Hawa jamaa tayari hawa. Tayari. Sasa mfalme anajiuliza kwa nini mapigo ya moyo huwa yanaenda mbio kiasi hiki kila ninapokuona? Hey, majibu utayapata tu mfalme, wala usiwe na haraka. Majibu utayapata very soon. Haya, upande wa pili huku kwa Prince sasa. Leo kamuita huyu mzee na anamlalamikia sana kwa sababu ndiye aliyemtuma assassin aende kumchoma mshale mfalme. Shida ni kwamba walikubaliana watafanya kwa pamoja kama kikundi, Lakini mzee kafanya maamuzi yeye peke yake, jambo ambalo ni kinyume na makubaliano yao. Sasa mzee anajitetea kwamba mtukufu, binafsi niliamini hatutaweza kupata nafasi nyingine nzuri kama ile tena, lakini pia anaomba msamaha kwamba Prince amsamehe, na Prince bado ana hasira, anamwambia ulichokifanya kimemfanya mfalme ashtuke, ameanza kutuhisi. Kwa hiyo kwa hili kosa lako lazima ulipie. Haya, huyu mzee baada ya kutoka kwa Prince anakuja kwa yule muuaji aliyemtuma akamuue mfalme, anampa pesa na anamwambia kwamba aondoke. Yaani kwa sasa hivi wakae mbali sana, maana akigundulika atauawa. Kwa hiyo kuanzia leo huyu muuaji aishi kama marehemu. Na huyu muuaji anakubali, anapokea ile pesa, anaondoka zake, inabidi akajifiche sasa. Lakini anapoondoka hivi, kumbe kuna watu walikuwa wanamfuatilia mzee bana. Anajaribu kumuua assassin, lakini mtaalamu yuko vizuri bana, anakataa. Wako wengi, anajaribu kukimbia lakini wapi, wako wengi, lakini yuko vizuri naye pia. Kwa hiyo anaanza kupambana nao. Na nadhani huu ndo mpambano wa kwanza tokea movie imeanza, au nimekosea? Hamna, sijakosea. Basi mtaalamu anafanikiwa kuwatoroka, anakimbia lakini amekatwa mkononi. Kwa hiyo ameachiwa jeraha. Alafu muuaji mwenyewe sasa ni mtaalamu Gildong. Yaani huyu jamaa kumbe ndo anafanya mambo yote haya. Anataka kujua ukweli wa kila kitu. Kwa hiyo hapa ameshagundua kitu kingine tena. Haya, kesho yake asubuhi Prince anaitoa taarifa tena kwamba muuaji katoroka. Kwa hiyo umempoteza tena. Naomba unisamehe sana mtukufu. Anaonekana sio mtu wa kawaida eh? Huyo panya mdogo. Na kuahidi nitamuua mtukufu na kuzuia shida zote. Sasa Prince anainuka, anachukua upanga wake. Huyu jamaa ana roho mbaya. Hey, jamaa anaangalia, hey, panga tena. Hey, leo kimeumana leo. Jana na wasiwasi kinoma ndo nakufa hivi nini? Anawekewa upanga shingoni alafu anaambiwa umeshampoteza mara mbili sasa. Ina maana hauna uwezo wa kumpata. Lakini alijaribu kumuua mfalme, kwa hiyo ni lazima tu atapatikana. Prince ana hasira, anashusha panga hilo aisee, lakini anakata ua. Inamaanisha ukifeli tena usirudi, torokaga huko huko yani. Na anaambiwa ukifeli tena nakata kichwa, sio ua, nakata kichwa chako. Hey, kijana moyo unaenda mbio. Sawa mkuu, hamna shida. Haya, upande wa pili kwa Consort Kang. Anasema nimesikia mfalme ameanza tena kula chakula. Ndiyo mtukufu, nimesikia hizo habari kwa wapishi wa jikoni. Sasa nataka utume ujumbe kwenye jiko la kifalme, waambie mimi ndo nitakayeandaa chakula cha mfalme atakachokula baada ya vipimo siku ya leo. Sawa mtukufu. Haya, kuna karatasi anaichukua hapa, anampatia huyu court lady, anamwambia mpelekee mpishi Maeng, na hii ndio menu ambayo anataka mfalme apikiwe. Siwezi kuendelea kukaa na muangalia tu huyu mpishi mkuu. Nataka nimuonyeshe funzo mimi mwenyewe kwamba ukiusogelea moto vibaya lazima utaungua. Hey, sasa anavyoongea unaweza ukadhani anapika mwenyewe, kumbe anamtuma mpishi ndo ampikie. Haya, huku jikoni Enuchi anawaletea nyama. Hii ni nyama ambayo iko fresh kabisa, imetoka kuchinjwa. Yaani mpaka wapishi wanaimezea mate wakati bado haijapikwa. Yoni naye anaigusa hivi, anasema kweli hii nyama iko fresh kabisa. Na Geumu anapoinusa na pua yake, anasema hii nyama kweli iko fresh. Sasa Enuchi ndo anawapa taarifa kwamba leo ndo siku ya mfalme kufanyiwa vipimo, kwa hiyo tumieni hii nyama kuwatengenezea chakula kizuri. Lakini una maana gani anafanyiwa vipimo? Anaambiwa kwamba leo ndo siku ambayo Prince anakuja na dokta mkuu kwa ajili ya kupima afya ya mfalme ili warekodi kwenye vitabu. Unamaanisha check up? Check up? Pia ni sahihi, unaweza ukaita hivyo pia. Kwa hiyo ina maana Prince na mfalme watakula pamoja, si ndio? Ndio, andaa chakula kizuri ambacho unaweza wakala pamoja. Haya, baada ya kutoa maelekezo, Enuchi anaondoka. Na baada ya kuondoka, binti inabidi kuuliza, jamani, huyu Prince ndo nani? Nadhani ni binamu wa baba yake na mfalme aliyepita. Kumbe ni mtu wa familia ya kifalme. Sasa binti kuna kitu kinamshangaza. Huyu anaitwa Prince Jason, lakini kwenye historia baada ya huyu mfalme kupinduliwa, aliyechukua madaraka alikuwa ni Prince Jin Myong. Kwa hiyo anajiuliza inakuwaje hii? Jamani, kwa sababu tuna wageni siku ya leo, naomba tukusanyike sehemu moja tujadili nini cha kupika. Lakini wanapojiandaa kukusanyika hivi, ghafla mpishi Maeng anaitwa. Anapogeuka na kumuona aliyemuita, anawahi haraka haraka. Niambie, kuna shida? Anapewa ile karatasi, anaambiwa chakula cha leo ataandaa Consort Kang. Kwa hiyo unatakiwa upike kilichoandikwa kwenye karatasi. Ataandaa mtukufu mwenyewe, lakini si mpishi mkuu yupo anaandaa. Hebu acha ubishi. Sawa, nimekuelewa. Sasa mpishi Maeng anaangalia ile karatasi, anabaki anajiuliza sasa hapa inakuwaje hapa? Wakati binti anataka kikao kianze, anashangaa muoni Maeng, anauliza mpishi Maeng yuko wapi? Na kabla kupewa jibu, Maeng anaingia. Anasema niko hapa. Alafu anampa binti taarifa kwamba chakula cha mfalme cha leo kinaandaliwa na Consort Kang. Binti anashangaa, we unaongea vitu gani wewe? Anasema nimepokea oda niandae chakula ambacho atakula mfalme na mgeni anayekuja, huyo prince. Bongsiki anasema hey, sasa hapa itakuwaje? Ina maana wewe ndio utakuwa kiongozi wa pishi la leo? Ndio, samahani sana.
Hamna haja kuomba samani, sio makosa yako, unafuata maelekezo tu. Sasa Yoni anasema wewe fanya kama ulivyoambiwa, lakini mimi sijapokea maelekezo kutoka kwa mfalme kwamba nisiandae chakula. Kwa hiyo na mimi nitaandaa chakula kama kawaida. Na Geumu anasema ni kweli, itakuwaje kama asipopika chakula alafu mfalme akaja akasema mimi sijatoa maelekezo yoyote kama hayo? Anaweza akatuua yule mfalme. Menge anasema sawa, hamna shida, na anamwomba Min ndo aende akamsaidie. Kwa hiyo anamchukua wanatoka. Okay, ni muda wa kutoa maelekezo sasa. Geumu ndio. Geumu anafungua karatasi hivi na Yoni anasema chakula cha leo ni schnitzel. Haya bana, ina maana leo wanaandaa vyakula viwili. Sijui itakuwaje hapo, lakini kwa leo tunaishia hapa. Hii ni episode ya 9 ya Mashine Safi wanaita Your Majesty. Na kufika hapa sina la ziada, niseme tukutane tena katika episode ya 10. See you on the next one.